Haya ni maombi ya ulinzi katika kazi yako na kwenye biashara yako. Ni maombi ya ulinzi, maombi maalum kwa ajili ya ulinzi kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Mungu akapate kulinda kazi yako ya mikono, Mungu akapate kulinda biashara hiyo. Ninakwenda kuomba maombi haya ya ulinzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako juu ya mpendwa huyu ambaye anasikiliza. Tazama, kazi yake imekuwa na changamoto za hapa na pale. Kuna changamoto pale ofisini kwake. Baba, ukapate kuzifuta zile changamoto zote ambazo maadui wamekuwa wakimsumbua katika kazi yake. Kwa jina la Yesu Kristo, ninawaondosha katika hiyo kampuni wale ambao walikuwa ni maadui ambao wanang'ang'ania yeye atoke kwenye hiyo kampuni. Kwa jina la Yesu Kristo ninawaondoa wao kuanzia sasa. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu ninatamka ulinzi katika kazi yako. Ninatamka ulinzi katika kampuni hiyo ambayo unafanya kazi, we mpendwa, kwa jina la Yesu. Na yule ambaye anafanya biashara, ninaweka ulinzi wa damu ya Yesu kuanzia sasa. Biashara yako izingirwe kwa damu ya Yesu, ulinzi ulio salama kuanzia sasa. Kila uchawi hauna nafasi mahali pa kazi, mahali kwenye biashara, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kaonekane kuanzia saa hii, kuanzia sasa. Yoyote ambaye amesababisha ili kwamba ufukuzwe kwenye kazi yako, sasa ninakwenda kushughulikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uchawi aliyoutumia ninauvuruga na kuusambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu. Kama ulitolewa kwenye kazi hiyo kwa ajili ya huyo mtesi, kwa ajili ya huyo adui, ninakwenda kukurejesha kuanzia sasa kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu. Maana mamlaka ya jina la Yesu Kristo ni kuu mno, na yule aliyesababisha anakwenda kutoka yeye kwa mamlaka ya jina la Yesu.